Mambo vipi mtazamaji wa Safari Media? Bana, tumefunga safari mpaka chuo cha uhasibu tawi la Mtwara, na hapa kilichotuleta zaidi ni kwa ajili ya kufuatilia kuhusiana na maelekezo yaliyotolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Hivi karibuni tunafahamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitangaza kufungua vyuo vyote pamoja na shule kwa wale wanafunzi wa kidato cha sita. Hapa tumekuja kwa ajili ya kuzungumza na mkuu wa chuo cha TIA tawi la Mtwara. Yeye atatuambia namna ambavyo chuo kimefunguliwa, tahadhari gani ambazo walianza kuzichukua kama chuo, lakini namna ambavyo wanaendelea kuzisimamia mpaka hivi sasa wanafunzi wanaendelea na masomo. Je, tahadhari bado zinaendelea kufuatiliwa na uongozi wa chuo? Lakini kwa upande wa wanafunzi wao watakuja kusikika na kuzungumza namna ambavyo chuo kimewaandalia mazingira mazuri, lakini tahadhari binafsi ambazo wanaendelea kuzichukua kwa ajili ya kuhakikisha wanaendelea kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona ambavyo vinasababisha ugonjwa wa COVID-19. Karibu.
Kama taasisi, baada ya kuwa tumepata maelekezo ya serikali pamoja na waziri wa elimu pamoja na waziri wa afya, tulijipanga katika mambo yafuatayo. Namba moja, tulihakikisha vifaa vyote vya kupambana na huu ugonjwa wa COVID-19 vinanunuliwa na vinawekwa katika mazingira yote ya kimkakati ili tupate kushindana vizuri na huu ugonjwa. Katika hii vita ya kupambana na COVID-19, ofisi ya mkuu wa mkoa ikiongozwa na mkuu wa mkoa mwenyewe Gelasius Byakanwa ilipata kutusaidia baadhi ya vifaa vya kupambana na COVID-19. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali kwa kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa. Wanafunzi tulikaa nao wakati masomo yanaanza tarehe mosi mwezi wa sita, tukawaeleza mambo yote muhimu kama wizara, kama waziri wa elimu pamoja na rais alivyotuelekeza, ili kuwakumbusha na kuhakikisha kwamba wanapokuwepo darasani muda wote wanavaa barakoa na wanawasiliana na management ya taasisi kama kutakuwa na tatizo lolote linalohusiana na huu ugonjwa wa COVID-19 inayotuzunguka. Naomba sana wazingatie maelekezo tuliyopewa na serikali yetu, tuliyopewa na wizara, tuliyopewa.
Tumefika hapa chuo, tumeandaliwa mazingira mazuri, tumewekewa matenki ya kunawa, tunatumia sanitizer muda wote tunapokuwa darasani. Pia tunavaa barakoa tukiwa maeneo ya chuoni, hasa tukiwa muda darasani na maeneo ya hostel na maeneo ambayo yanayotuzunguka hapa chuoni kwetu. Kujikinga na COVID-19, mimi kama mwanafunzi nimetoka nyumbani, nimejiandaa kutokana na nimebeba vifaa kama sanitizer, barakoa za kutosha, pia nanawa muda wote kwa maji tiririka na sabuni. Pia katika mazingira yetu hapa, kutokana na utawala wetu hapa chuo, tunajikinga vizuri na COVID-19.
Kiujumla kwamba chuo chetu cha uhasibu Mtwara tumejipanga vizuri sana katika kukabiliana na janga hili la corona, hasa kwenye kipindi hiki cha kurejea baada ya kuwa vyuo vimesitishwa na serikali. Mara baada tu ya kusikia tangazo la Mheshimiwa Rais kwamba vyuo vingefunguliwa tarehe 1 Juni, sisi kama wizara tukawasiliana na uongozi wa shule na kujua ni mipango gani ambayo imeandaliwa kabla ya kuhakikisha kwamba pindi wanafunzi wanaporudi wanaendelea kuwa salama, lakini pia waendelee kupata masomo yao kama ambavyo serikali iliagiza. Kwa hiyo utaona kwamba chuo kimejipanga, tumeandaa kila sehemu, tumeweka maji, wanafunzi wanakuwa wanafuata utaratibu na kuwaelekeza kwa kuwapa elimu kwamba kila palipo na maji na palipo na sehemu ya kupita madarasani na maeneo ya kuingilia kwenye njia kuu, tumeweka maji ambayo yanatiririka na sabuni